Watu wawili wameuawa kwa kupigwa na wananchi katika kitongoji cha Kilimahewa kata ya Ludete mkoani Geita wakati wakijaribu kukimbia baada ya kufanya mauaji. Watu hao walidaiwa kuvamia nyumbani kwa Msafiri Renatus ambaye ni mzazi wa mmoja wa watu hao na kumuua kwa kumchinja shingo kisha kutenganisha kiwiliwili na kichwa mama wa familia hiyo ambaye alikuwa ni mama wa kambo wa mmoja wa kijana aliyeuawa. Mashuhuda wa tukio hilo wanasema vijana hao walivamia nyumbani hapo usiku wa manane na kufanya tukio hilo ambapo walimjeruhi pia baba wa familia hiyo na kujaribu kukimbia, ndipo akakamatwa na wananchi kisha kupigwa hadi kufa.
Kwa majina naitwa Samuel Joseph Jimombe, mkazi wa Katoro, kitongoji cha Kilimahewa. Mimi hapo jana mnamo saa 2 usiku nikiwa natoka kwenye shughuli zangu za kila siku, nilikutana na Bwana Msafiri, baba mwenye nyumba hii. Akaniita akaniambia, nimepata taarifa kule nyumbani kwangu kuna watu wameingia ndani wanampiga mke wangu. Basi tulikuwa tumeongozana naye mpaka kwenye eneo la tukio. Baada ya kufika eneo la tukio, tulimkuta bodaboda mmoja. Yule bodaboda alivyotuona akaondoka. Bwana Msafiri alijaribu kugonga geti lakini kukawa hakuna mafanikio aina yoyote. Baada ya hapo alizunguka upande wa pili na bodaboda, wakaweka ngazi, wakaruka fence, wakaingia ndani. Baada ya kuingia ndani ya nyumba, alikuwa ametangulia Msafiri. Msafiri alipoingia akawa ametekwa humo ndani. Yule bodaboda aliyekuwa ameongozana naye alipofika akaambiwa funga mdomo, geuka, toka nje. Wakati anatoka nje anavuta mlango wa kutoka nje, akawa amepigwa kisu mgongoni. Baada ya hapo akaja akafungua geti, nikawa nimepata nafasi ya kuingia ndani. Nilipoingia ndani kwenda mlangoni kuvuta ule mlango, nikakuta mlango umefungwa. Nikazunguka kwa upande wa pili, nikaanza kugonga lile geti kwa nguvu sana. Nilipoanza kugonga lile geti, yule mtoto wake ambaye anasadikiwa ndio aliyemchoma kisu baba yake akatoka nje. Kutoka nje akafungua mlango, akadai kwamba nimekuja kumuokoa baba yangu, kwa maana kwamba inaonekana yeye sio aliyetenda kosa. Baadaye yule bodaboda akasema huyu ndiye aliyenichoma kisu na ndiye aliyemchoma Msafiri kisu. Sasa wakati nataka kumshambulia, kumbe kuna mwenzake huko nyuma alikuja ameficha uso, amefunga maski, kitambaa. Akaniambia ukimjeruhi huyu bwana tutamuua aliyomo huko aliyoko ndani. Wakati anaongea hivyo akanirukia kutaka kunichoma kisu. Kisu nilikuwa nimekikwepa, kikawa kimenikwangua mkono. Nikatoka nje. Baada ya kutoka nje akanishambulia tena kwa mara ya pili. Baada ya hapo ndio wananchi wakawa wamefanyaje? Wakawa wamefika, ndio tukaanza kusaidizana, tukaanza kuwashambulia. Kwa upande wangu kitu nilichoshuhudia ni visu. Ndicho visu ndivyo nilivyoviona. Hawakuwa na kitu kingine zaidi ya hicho.
Kabla ya kufanya tukio.
Kabla hawajafanya tukio, ina maana wao kwa maelezo ya watoto sasa walifika kama ndugu, wakawa wamegonga geti wakaingia ndani. Walipoingia ndani, kwa maelezo ya watoto, baada ya kuwatambua kwamba huyu ni kaka, kwa hiyo hawakuwa na wasiwasi, waliendelea kukaa wanaangalia TV, lakini wakiwa mle ndani, mmoja akawa anazunguka zunguka kwa kule ndani.
Naitwa Betha Julai. Siku ya tukio ilikuwa hivi, ilikuwa ni mida ya saa 2 tupo ndani. Ghafla tukasikia kama kelele nje. Sasa nikamwambia mdada kwamba punguza sauti ya TV, akaniambia ah, dada hao ni mbwa tu huko nje.
Lakini mimi roho ikanisukuma kupunguza ile sauti, nikaenda nikapunguza. Haikupita dakika chache nikasikia vishindo, watoto wanakuja wanakimbia. Hao watoto ndo watoto wa mjomba. Walivyokuja wanakimbia wakatuomba tuwafungulie. Sasa mimi nilipofungua tu mlango akaingia mtoto mmoja, afu nikafunga. Nikahisi kama hakuna amani, kumbe kulikuwa na mtoto mwingine nyuma, lakini yule alikuwa ni msaidizi wa kazi. Basi tukakaa mle ndani, akaanza kuelezea kwamba kule ndani mama anapigwa na mtu ambaye hatumfahamu, ila huyo mtu amekuja na kaka. Basi ilikuwa ni hali ya kushtukiza. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikachukua simu nikamjulisha mume wangu, maanake alikuwa hajafika nyumbani. Nikamwambia wahi nyumbani, kuna tukio limetokea huku kwamba kuna watu wameingia wanampiga mama, maanake hata anko pia alikuwa hajafika. Basi nilivyowatumia taarifa vile, wakachukua juhudi za kuwahi eneo la tukio. Sasa si tumekaa pale, baada ya dakika chache akaja kugonga mtu mmoja sasa kati ya wale vijana wawili waliokuwa wameingia. Akaja kugonga mlango. Akasema fungua. Sasa mimi nikawa kama nimesizi hivi, nikawa sijibu chochote, nimetulia tu. Ila mdada wa kazi akawa anamwambia we nani? Anamwambia we fungua tu, kuna amani, hakuna shida yoyote ile. Kumbe mda huo anagonga hivyo, alikuwa ameshika kisu. Yaani amekishika hivi kwamba yani ambaye angefungua tu yani aanze naye. Tulijuaje? Tulijua kwa sababu yule ambaye hakuingia alienda kule nyuma ya nyumba akabana, akawa anamshuhudia huyu anayegonga. Sasa dada akataka kufungua, mimi nikamzuia, nikamwambia usifungue huo mlango. Baada ya kugonga sana akaona hatufungui, ikabidi aondoke. Ameondoka, baada ya muda mfupi anko akafika. Akatupigia simu akasema fungua mlango. Sasa tukawa tunaogopa tunatokaje humu ndani wakati huko nje usalama hamna. Basi tukajishauri pale, baadaye kwa kuwa tulikuwa watatu ndani, tukasema twende tufungue tu afu tutoke tunakimbia hadi getini. Lakini baada ya kufungua mlango tukagundua yule mtu alifunga mlango kwa nje. Kwa hiyo tukawa tumefeli kutoka. Haikupita dakika chache sana, dakika nyingi sana, akaja yule mtoto ambaye alikuwa amebana sehemu, akafungua mlango. Yaani ile anafungua hivi aingie ndani, ndo tukamuona anko na yeye kumbe baada ya kumwambia tumeshindwa kutoka humu ndani akaruka. Yaani tunataka tutoke hivi, anko naye anaruka kuingia. Basi alivyoingia sasa tukajua ataenda kupambana na wale vijana huko ndani. Sasa sisi tukaogopa kutoka, tukasema hapa bado wapo tusitoke. Tukawa tumeng'ang'ania ndani ila tunachungulia. Sasa sikujua kilichoendelea huko na wale vijana kwamba ilikuwaje, ila baada ya muda tukaanza kusikia watu wanaongezeka eneo la tukio, ndo na sisi tukatoka. Kutoka kufika nje tunaona alama za damu zimetapakaa. Kuuliza tunaambiwa anko amechomwa kisu na wale vijana, kwa hiyo amewaishwa hospitali. Sasa tumekaa pale mimi na mdada tunajiuliza, sasa mama atakuwa wapi? Maanake alikuwa anapiga kelele tunazisikia, analia. Tukawa katika kuongea ongea pale, kuna askari akatuambia hebu wewe njoo, akaniita mimi kwamba twende humu ndani tukakague kila chumba. Tukaenda. Kufika ndo tukakuta damu zimetapakaa na yule mama yupo hapo chini, yani alikuwa amechinjwa kwa walioshuhudia. Maanake mimi nilivyoona tu zile damu nilirudi nyuma, sikuweza kushuhudia lile tukio. Ndo watu baadhi wakaanza kuingia pale, wakawa wanaona wanashuhudia lile tukio kwamba amechinjwa. Basi tukatoka nje tukatulia, maaskari wakazuia watu kuingia. Baadaye tukagundua kwamba mtoto mmoja haonekani, mdogo wa miaka 3. Ikabidi tena turudi ndani kumtafuta yule mtoto. Tukamkuta kwenye chumba fulani amekaa, yuko macho, ametulia tu, lakini wakati mama yake akilia na yeye alikuwa analia. Lakini baada ya mama kunyamaza na yule mtoto akanyamaza. Kwa hiyo kwa ufupi hilo ndio lilikuwa tukio lilitokea kwa staili hiyo.
Walikuja kama ndugu, wakagonga geti, wakafunguliwa, wakaingia ndani kama ndugu. Baada ya kufunguliwa, walipoingia ndani, yule mama akaingia bafuni. Baada ya kuingia bafuni, ndo akaenda kumfanyia hayo mauaji. Alikuwa mjamzito, ilikuwa mimba ya miezi kama 7 hivi.
Nilipokea taarifa kutoka kwa balozi kwamba kuna uvamizi umetokea kwa Msafiri. Wakasema tunaomba msaada upigie maaskari. Nikasema sawa. Nilipoanza kupiga simu kwa askari, askari naye anakutana na simu yake, naye ananitafuta kwamba kuna tukio lingine. Baada kabla hajakata simu yake ndo ikaingia ya kwangu vizuri, tukawasiliana. Akasema tukio hilo na mimi nimetokea na sasa tuko tunaelekea. Mimi nikatangulia kufika, lakini baada ya dakika chache na wao wakafika.
Baada ya kufika tukakuta hao waliokuwa wameingia kushambulia hapa nao wako nje pale, wamepigwa na wananchi wanakoroma. Baadaye tukaingia ndani kuja kuangalia mama, kwa sababu watoto walikuwa wanasema mama hatumuoni. Tukaingia ndani tukamkuta mama yuko amelala chali, lakini akiwa amekufa kwa kisu, kwa maana alikuwa amechinjwa. Ndio tukarudi sasa na maaskari. Aliyeuawa ni mama wa mji, lakini na baba wa mji alipoingia alienda kupambana nao wakamchoma visu. Lakini yeye alikimbizwa hospitali na mpaka sasa yuko hospitali. Lakini na wao waliuawa na wananchi wenye hasira kali.
Yule mama mwenyewe alifariki, lakini pia wale waliofanya tukio lile walikuwa wamejeruhiwa sana na hali zao zilikuwa ni mbaya. Lakini baadaye nikapata taarifa kwamba nao wamepoteza maisha. Lakini kwa kuendelea kusikitika kwamba baba mwenye familia ambaye ni mume wa marehemu naye alijeruhiwa vibaya na alikuwa hospitali tayari. Kwa hiyo sisi kama serikali, cha kwanza tumeamua kuja kuwapa pole, kuungana na ninyi katika jambo hili zito na baya kabisa, ambalo kwa binadamu yoyote yule mwenye akili timamu hawezi kuliona kama tukio la maana. Ni tukio baya la kufedhehesha utu na ubinadamu wa mtu yoyote. Lakini tuko kwenye dunia ya namna hii, watu tunatofautiana katika kufikiri na kutenda maamuzi. Kitendo kilichofanywa na hao ambao sisi tunawaita ni majambazi ni kitendo kibaya sana, ambacho kama serikali hatuwezi kukifumbia macho na kukivumilia. Na mimi niseme tu ndugu zangu, kwanza niwashukuru sana wananchi ambao mlijitokeza baada ya kusikia kelele zilizokuwa zinatokea hapa. Namna ile na ushirikiano wa namna ile tuwe nao, ili tuweze kudhibiti na kuweza hata kuwakamata hasa wale ambao wanaingia kwenye matatizo ya kufanya kama walivyofanya hapa. Kuna maeneo mengine watu wanaweza kapiga kelele mji kama huu hapa, lakini ile kukimbia na kuwahi kuja kunusuru huwa tunajivuta na kuchelewa. Niwaombe sana, mlinzi wa kwanza sio polisi. Mlinzi wa kwanza ni wewe mwenyewe, lakini na jirani na jamii yote tunaozungukana. Kwa hiyo kwa kitendo kilichofanyika jana kwa jamii ya hapa ambacho kiliwasaidia mkadhibiti wale ambao walikuwa wamefanya kitendo hiki ovu, mimi nawapongeza sana wananchi. Tuendelee na mshikamano wa namna hiyo.
Utafanya nini iwapo umeamka asubuhi, unanyoosha nguo zako za kazi na ghafla unapata hitilafu ya umeme au dharura ya mgonjwa akihitaji msaada wa haraka sana kutoka kwa daktari? Vipi kuhusu elimu, masomo ya ziada ya mtoto wako au ile haraka ulionayo ukiwahi bili la pesa nyingi bila tumaini la usafiri wa haraka na salama? Unaweza kuwa na kila kitu kwenye vidole vyako wakati wowote, kwa kuwa huduma zote zimerahisishwa na Chapride. Unahitaji simu tu.
Unahitaji simu tu.
Chapride imeleta mapinduzi ya kidijitali nchini, kuwezesha huduma nyingi zinazotoa chochote unachoweza kufikiria. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Kwa kuandika neno Chapride, pakua, jisajili na upate chochote kupitia vidole vyako. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.